Kijana aliyetambulika kwa jina moja la Mohammed anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 40 hadi 44 anadaiwa kuuawa kwa kusukumwa ghorofani na watu wanaosemekana ni walinzi shirikishi au sungusungu Dar es Salaam, ambapo Mohammed alidaiwa kuhitilafiana na sungusungu hao walipomtaka atoe pesa baada ya kumnasa akirandaranda kwenye ghorofa hilo ambalo wengine wanadai ni danguro. Ndipo katika purukushani akaanguka kutoka ghorofa ya kwanza na kuangukia barabarani. Mohammed anayetajwa kuwa ni mkazi wa Kariakoo jijini Dar es Salaam alidaiwa kuvunjika vunjika na kufariki dunia papo hapo. Global TV ilikutana na ndugu wa Mohammed akifuatilia juu ya kifo cha mwanaume huyo na kufunguka mkasa mzima, huku mazishi yake yakifanyika katika makaburi ya Kisutu jijini Dar.
Walimchana kichwani na wakamchana tumboni, wakampekua. Yule dokta akaniita mimi mwenyewe nimeona pale. Akanielezea, akanambia bwana, huyu mtu walimuua. Sema huyu mtu alimuua na anaonekana alilewa, na akasema na anaonekana alikuwa na ugonjwa wa moyo. Wao ndo walivyosema. Alipata. Na hii miguu akasema kwamba wao walivyosema kwamba miguu ile baada ya kuuawa ndo alimvunja.
Kwa hiyo miguu ilikuwa imevunjika.
Miguu yake ilikuwa imevunjika yote miwili.
Na kichwani?
Kichwani huku kichwa chote kimeharibika sababu alivimba huko mbele pamevimba huku kama mabonde mabonde. Na pameinuka juu pameingia ndani.
Na katika kuulizia katika mauaji yake, yani alikuwaje?
Wao wakawa wanasema kama fumanizi. Wao wanasema kwamba ni fumanizi. Lakini nikawa nauliza fumanizi vipi na wewe mwanamke au wewe mwanaume aliyemfumania? Wao wanasema kwamba ni fumanizi. Wachofikiria hapo.
Kwa hiyo katika ukweli sasa ulioupata ulikuwa ni upi?
Ukweli mimi nilipopata baada ya kuzika, kwa sababu muda wote nilikuwa nashughulikia mwili wa marehemu, nikapita hapo jana, nimepita leo, watu kia nawauliza, ila watu hawataki ile kujulikana, lakini mtu anakuambia ukweli, kwa sababu sehemu yenyewe ambapo muda wote pamechangamka, kuna mabodaboda. Na wala wakasema kwamba huyu mtu alikuja alichukua mwanamke. Madada poa, aliwachukua, alimchukua, akaenda hapo kuna gorofa hiyo, kuna gorofa moja hiyo sio, ambapo kuna sehemu ambapo watu wanalipa hela, unaingia, unafanya shughuli zako, unatoka.
Kwa hiyo ni guest au ni sehemu tu unalipia shilingi ngapi?
Sijui, lakini sio guest. Ni sehemu tu nyumba ya mtu, ila walinzi wanajipatia kipato hapo. Wao wanakuwa mtu anafika anaingia juu kule au pale chini, anatoa hela, anaingia, anafanya shughuli yake, anaondoka. Kwa hiyo baadaye kuingia, kabla hajafanya hilo tendo ndo anataka kunini, wakaja sungusungu wakamfuata mpaka kule juu, kwa sababu waliingia kigofa cha kwanza kile kwa pembezoni. Kwa hiyo wale sungusungu walipofika mle ndani, walipomkuta kule juu walikuwa wanataka hela, na yeye yule alikuwa kashalewa. Sasa katika Kiswahili gongana, wakaanza kugombana kwa juu. Gongana gongana na kumpiga. Tu manondo sema nini, piga piga. Baada ya kumpiga ndo wakamrusha. Shani pato akamtupa chini yani.
Kutoka gorofani mpaka chini.
Mpaka chini akadondokea pale chini karibu na barabara. Ndio pale alipodondokea. Na wale walinzi walikimbia. Na kadi zangu kuja kutafuta ukweli, ninapoulizia watu na watu wanawataja majina yamenitoka, na kuna wengine toka jana na sia ndo wao wanaanza kukimbia. Wao ndo wanakimbia kwamba tukio ni kweli kwamba walinzi hao ndo wa sungusungu ndo wanahusika na hilo tukio.
Kwa hiyo taratibu zikoje sasa baada ya kuzika na ni nini ambacho mnakifanya sasa hivi kama familia?
Familia kama familia, sababu sio Waislamu. Wao walikuwa yani kwa sababu kila mtu alipopata mshtuko aenda akaongea lake, lakini baadaye akalitoa kichwa. Wengi walitaka hasira kama maiti yetu kama kashakufa kafa tu.
Hata tulivyoenda polisi, kila mtu akasema tunataka mwili wetu, hatutaki kesi. Lakini kuna wengine wanasema haiwezekani, yule sio mnyama. Shani pale sio mnyama tu, mtu amuue na watu wanajulikana walioua alafu waachiwe. Haiwezekani. Sasa wengi nao wengi wanakuwa wananisumbua, wananipigia. Na mimi ndio maana mpaka leo nikaamua kuja huku imadi kuja kujiridhisha. Kuja kuridhisha na kujua. Na hapa nilikuwa nataka nenda kwa mwenyekiti kuongea, ndio ghafla imenipigia simu kwamba hiyo ndio tuonana. Lakini hapa mguu wangu ulikuwa naifika nenda kwa mwenyekiti. Alikuwa nishafika, ila mwenyekiti nikamkuta yupo na watu, ana wageni, ingia anawasikiliza.
Na marehemu alikuwa na mke au watoto?
Hapana, marehemu hakuwa na mke. Kwa mtoto yeye mwanaume sijui, labda anaweza kipindi hiki kafa akajitokeza labda mtoto. Kwa mtoto najua ana, sijui labda kama atakuwa naye.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kazaliwa 79, nadhani atakuwa kama miaka kama 44 hivi. 44. Kazaliwa 44.
Kwa hiyo bado mnaendelea na taratibu za kuweza kupata haki ya ndugu yenu ambaye amefanyiwa kitendo cha kikatili.
Yaani mimi hapa ndo nimeanza kuitafuta haki ya kakaangu. Ndio nimeanza sasa hivi, ndo maana mpaka nauliza hapo, napita nauliza watu upata, lakini watu kweli wameonyesha ushirikiano. Na kila namuuliza anajibu vile vile. Hakuna mtu ambaye alopinda. Hata nyinyi kama mmeweza mkaya mkauliza tukio, watu watakwambia ni hivyo hivyo kama nilivyokuambieni. Wengi sana ni mabodaboda kwa sababu hao ndo wanachukua watu hapo usiku mabiria.
Poleni sana.
Asante, shapoa.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikia ndugu wa marehemu Mohammed Seif akiweza kuelezea kifo cha ukatili ambacho amepitia kaka yake mpaka kufika umauti. Na hapa sasa hivi tutaenda kufuata taratibu zinazohusika kwenda kuongea na mamlaka husika kuhusiana na kifo cha Mohammed Seif ambacho kiukweli ni kifo cha kusikitisha, japokuwa alikuwa anafanya kitendo ambacho labda sio sahihi au akistahiki kwenye jamii, lakini kulikuwa na sheria ambazo alitakiwa kuchukuliwa kuliko kuchukuliwa sheria mkononi, kupigwa na kurushwa kutoka gorofani mpaka chini mpaka amepoteza maisha yake.
Akizungumza na Global TV juu ya tukio hilo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Muliro Jumanne, alisema hajapata taarifa za tukio hilo na kuahidi kulifuatilia.
Halo, habari Kamanda Muliro.
Njema tu, habari ya saizi?
Salama, unaongea na Imelda Mtema kutoka Global TV hapa. Kamanda, tumekupigia, kuna tukio lilitokea siku kama 4 zimepita pale Kinondoni maeneo ya studio. Kuna mkaka alidaiwa kwamba alikuwa na kurupushani na hawa walinzi shirikishi. Kwa hiyo walianza kugombana wakiwa juu gorofani. Kwa hiyo kwa bahati mbaya nini kilitokea, lakini akasukumwa akaanguka chini. Huyo kaka anaitwa Mohammed Seif Mohammed na amefariki. Akasema ngoja tupige tujue kama hilo tukio unalifahamu.
Na naona ndio unaniambia, na kama lipo nadhani litakuwa linachunguzwa.
Sawa sawa. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema nyuma ya kamera, ulikuwa na Edeo, na tutaweza kukupa mwendelezo mzima wa sakata la kijana Mohammed Seif ambaye amepoteza maisha yake baada ya kurushwa kutoka ghorofa ya kwanza mpaka chini. Asante.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.